Kabisa ya
Ya chapati za mtaa.
Chapati.
chapati ya mtaani, si ndio?
Mm. Yeah, nilimsikia.
Mm.
I was there.
Oh yeah?
Yeah.
Kwa hiyo ufundi ambao unaosema utundu wako ni ulikuwa huo tu.
Huo tu, hamna mwingine.
Hamna cha ziada.
Hakuna cha ziada.
Hamna cha ziada.
Kwa hiyo hiyo ni siri kwa sababu kwenye kutafuta kipato uliwahi kukaa Dubai, kwamba hiyo ni siri. Maana mambo unajua kule mambo ya Hal Habibi,
Yaani
We, Dubai tena.
mambo ya mambo kwenda kula kula.
Naam. Marhaba.
Dubai tena.
Ndio.
mimi nakumbukaga 2018 nilitoka hapa nilienda Dubai kutafuta kwanza kazi za ndani. Lakini kule 2018 hiyo nimeenda kutafuta kazi za ndani, lakini kufika kule Mungu naye pia akafanya wepesi, nikapata kazi za nje ambazo ni za mahoteli.
2018 hiyo.
Kwa hiyo nikapatana na Mhindi mmoja akanikubali, tukakubaliana, basi nikawa naishi kwake.
Kwa hiyo unaongea Kihindi wewe?
Hapana, mimi naongea Kiarabu.
Au Wahindi wa kule Dubai wanaongea Kiarabu?
Wanaongea Kiarabu kwa sababu wao hawaongei kikwao mara nyingi.
Ah, sawa sawa.
Yani kwamba ukiona wanaongea basi wanaongea wenyewe kwa wenyewe, lakini mara nyingi sana lugha ni Kiarabu tu.
Yaani wewe Kiarabu unakijua?
Hebu ongea Kiarabu bila wewe hatutoboi.
Hiyo maarafu yani.
Ongea Kiarabu kwa kusema
Hiyo sijui yani maarafu, yani sijui.
Mara.
Au kile cha kunini cha kuombea mboga ile kudonea donoa.
Maarafu. Hiki cha kuombea boga ya mimi nacho.
Na nikajua ile kabisa unatiririka.
Haya, mwambie Rita unanongwa Kiarabu.
Hapana. Wagidi mushkila.
Eh?
Eh?
Wagidi mushkiri.
Wagid mushkera.
Wagidi mushkila.
Wagid mushkera. Ni kweli kabisa umepatia.
Yaani una shida sana.
Nongwa hilo wagidi mushkiri.
Ila kwa nini maneno yote ukachagua mimi nanongwa?
Wagidi mushkila. Yaani una shida.
Ananongwa huyu.
Umeona?
Yaani maneno yote kachagua mimi nanongwa. Mtoto ananongwa huyu.
Unanongwa mwana.
Rukaya,
Umethibitisha.
Oh.
umekubali hujakubali?
Umethibitisha hata
Hapana,
Wagidi mushkiri.
mwenyewe pia ndio.
hapana, madamu wako ananongwa.
Wagid mushkera.
Wagidi mushkiri, wagidi mushkiri.
Sasa ulivyoniona kweli mimi ninavyofanana mimi wakuwa nanongwa mimi.
Hauna nongwa. Hauna nongwa mwalimu wangu, hauna nongwa.
Wagidi mushkiri. Wagidi mushkiri. Ehe, tuendelee sasa
Wagidi mushkila.
Endelea.
ulipofika ukapata kazi za nje.
Basi nikapata kazi za nje za kupika hizo chapati. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nilifundishwa mara moja tu na yule bosi wangu wa Kihindi. Bwana changanya hiki, changanya hiki, yani kwa niletea vitu vyote akaniambia hii hapa weka hii, weka hii, weka. Basi kwa hiyo nilikuwa nasoma. Kadi ya miezi 6 mizima bado nasomea tu hivyo hivyo kupika zile chapati. Kwa hiyo nimekaa karibu miaka 6. Kwa hiyo miaka 6.
Dubai.
Umekaa.
Nimekaa sana. Basi namshukuru Mungu nimetoka pale, kichwani kwangu nimejua kabisa kwamba mimi naenda Tanzania, yani kwamba sijafukuzwa na sijamaliza mkataba. Nikasema naenda Tanzania, mimi naenda kupika mimi chapati.
Wow.
Na kweli nimerudi, nikafungua hoteli yangu, basi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kazi ni moja.
Chapati maisha yanaenda.
Na wakati huo unaenda Dubai 2018, ulikuwa umeolewa au bado?
Hapana, nilikuwa sijaolewa.
Kwa hiyo ndio umeipata baada ya kurejea nchini.
Baada ya kurejea hapo ndo nikapata ndoa na mtoto moja kwa moja.
Wewe hongera. Haya, kwa hiyo tangu umerejea una muda gani kufungua hiyo hoteli yako, hiyo sehemu yako?
Miezi 6 sasa hivi.
Miezi 6.
Na miezi 6.
Kwa hiyo sasa hapo miezi 6 hata yani nawaza nikuulize, yani labda je kuna ugumu gani, wepesi gani? Umepata hata ugumu wote? Sio bado mambo yananyooka tu.
Changamoto zipo katika biashara.